Yo, what's up my people, wherever you are? I know you are listening or watching this video from Tanzania, from Uganda, Kenya, Burundi, Nigeria and other countries in Africa and out of Africa. Nakushukuru sana. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kulike pia. Ndio jukumu langu kuweza kukushawishi wewe uweze kufanya vitu kama hivyo hapo. Today I'm going to talk about Hamissa Mobetto, Zari the Boss Lady, Wema Sepetu, Diamond Platnumz and Mama Wema Sepetu. It's all about trends ambazo zimekuwa zikisambaa kuhusiana na Hamissa Mobetto kutaka kumroga Diamond Platnumz ambaye ni baba wa mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Abdul. So Hamissa Mobetto hakuweza kuongea chochote. Alichofanya yeye ametupia picha hii hapa, ndicho alichomjibu Diamond Platnumz. Picha hii hapa ambayo amevaa nguo nyeupe na crown kichwani ilikuwa na caption ambayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: Remember the power of you, kwamba ukumbuke ukubwa wako ama power ulionayo katika jamii inayokuzunguka mtu wangu, kwa sababu sometimes usiongee mengi, ila remember the power of you. Lakini Zari the Boss Lady ambaye amekuwa na ugomvi ugomvi na Hamissa Mobetto, yeye hakuongea mengi. Kitu alichofanya alitupia picha hii hapa, alafu akaandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: Never give anyone the power to choose between you and someone else. If they can't decide, decide for them. Walk away and never look back. Go where you are celebrated. Don't even explain it to anyone. Your journey is yours. Nobody has to understand it but you. Sending nothing but love to you, sis in TZ. Afu akatumia kifrawa hivi kama cha upendo. Afu akaandika tena, now wipe those tears and fix that crown, akatupia hapo. So Hamissa Mobetto ni kama amepewa maneno hayo hapo ya kumuencourage fulani hivi ili asikuwe na simanzi sana kwa kile ambacho kimehappen cha audio kuweza kusambaa. Lakini pia Mama Wema Sepetu amejitokeza na kuweza kusema kwamba Diamond Platnumz alizika kondoo watatu ili aweze kumroga mwanae ambaye ni Wema Sepetu. Je, alimtaka kumroga kwa sababu gani? Hakueleza zaidi alitaka kumroga kwa sababu gani. Je, ni kwa sababu ya mapenzi ama ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu nadhani miaka mitatu nyuma huko Diamond na Wema Sepetu hawakuwa na maelewano tena, walikuwa wamegombana gombana nini, hawaelewani. Lakini hicho ndicho kilicho happen kwamba Mama Wema Sepetu ameibuka na hilo jipya, ambapo inasemekana sasa wasanii wa Tanzania wamekuwa wakitumia sana uchawi kuweza kurogana na kuharibiana mambo ili huyu asisikike, ili huyu asivume. Na kama unavyokumbuka kwenye mazishi ya Masogange, Alikiba alishindwa kumpatia mkono Diamond Platnumz. Lakini upande mwingine Diamond Platnumz amekuwa accused baada ya kuposti picha hii hapa ya mke wa Dogo Janja anayejulikana kwa jina la Irene Uwoya, ambapo inasemekana kwa nini amemposti mke wa mwenzake, na kumbe sababu ya Diamond Platnumz kumposti binti huyo ama mama huyo ambaye anajulikana kwa jina la Irene Uwoya ni sababu atakuwa ndiye host wa Jibebe Challenge Show ambayo itafanyika pale kila siku ya Jumapili hapo Maisha Life Club. So mtu wangu, sometimes usiaccuse bila kujua sababu ama nini. Diamond Platnumz hajawahi kumposti Irene Uwoya hata siku moja. Simtetei, but usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Mtu wangu, toa comment yako.